Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in. والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Baada ya kumhimidi Allah tabaraka wa taala na kumswalia pamoja na kumsalimu mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ikhwata al-iman, tunaendelea na majawabu yetu ya kielimu dhidi ya kijana huyu asiyekuwa na adabu, mropokaji, ajiitaye Shafi Basalim, hadahu Allahu wa iyana ila alhaq. Na huu ni mwendelezo wa sehemu iliyopita. Tunaendelea kumuonesha uhakika na uhalisia wa mambo ambao inawezekana akawa haujui uhakika huo na uhalisia huo, na ndiyo maana amekuwa ni kijana mwenye kuropoka. Lakini mimi nina imani lau kama angekuwa na ujua uhalisia na uhakika wa mambo jinsi ulivyo, huenda pengine asingekuwa ni mwenye kuropoka na kufanya haraka kuwasema vibaya as-salafiyun, Allah awahifadhi, na kuwatupia tuhuma nzito nzito ambazo wametakasika nazo. Lakini nimkumbushe huyu kijana kama nilivyomkumbusha katika maelezo yaliyopita, namwambia ittaqillaha ayyuha shab, muogope Allah subhanahu wa ta'ala ewe kijana. Muogope Allah tabaraka wa taala ewe kijana, na ufahamu kwamba hakuna unachokifanya, hakuna unachokitamka ambacho kwamba kinapita bure bure tu, bali kila unachokitamka kinasajiliwa na kinaandikwa. Na ujue kabisa kwamba wa inda Allahi tajtami'ul khusum, na mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala watakusanyika wenye kuhasimiana. Kwa hiyo uwe na uhakika kabisa kwamba unachokisema ni haki na kiwe ni haki kweli. Lakini kama sio haki na si kweli, wameamua kuwatuhumu na kuwatupia tuhuma nzito nzito watu ambao wametakasika na tuhuma hizo, basi ufahamu kwamba hii dunia ni ya kupita tu. Sehemu nzito inayotungojea ni akhira. Kwa hiyo mche Allah subhanahu wa ta'ala. Tunakunasihi, maana sisi tuna uhakika mia kwa mia kwamba unachokisimamia na unachokipigania wewe sio haki isipokuwa ni batil, na yote unayowatupia na unayowasingizia Ahlu sunnati wal jamaa salafiyun, hayo yote ni masingizio tu na ni batil. Kwa hiyo jitafakari, je, hiyo mizigo utaweza kuibeba siku ya Kiyama? Mizigo hiyo utaweza kuibeba? Kwa hiyo muogope Allah subhanahu wa ta'ala. Tunaendelea kumuonesha huyo kijana uhalisia na uhakika wa mambo, Kama nilivyosema, huu ni muendelezo wa maelezo yaliyopita kwenye kile kipengele ambacho kwamba huyu kijana amewatupia tuhuma nzito ya at-takfir wal-qital, kukufurisha na mauaji, kwamba eti masalafi ambao wao wanawaita mawahabi wamewakufurisha Waislamu au wanawakufurisha Waislamu na wamewaua Waislamu kwa sababu ya vigawanyo vya tauhid, kitu ambacho sio kweli. Na walillahi alhamdu wal minna, tumekitolea maelezo na tukafafanua na vile vile tukaonesha uhalisia na ukweli kwamba takfiriyun wa hakika, wakufurishaji wa kweli na wa hakika ni masufi, ahli albatil, na walio mfano wao mashia, hal kadhalika na wengineo katika ahli albatil. Ama as-salafiyun, masalafi hawana tabia hiyo ya kuwakufurisha Waislamu na kufanya mauaji bila ya haki. Tumetoa mifano katika maelezo yaliyopita, walillahi alhamdu wal minna, na hivyo tunaendelea kutoa mifano zaidi kuonesha kwamba takfiriyun, wakufurishaji wa kweli na wa hakika hasa ni masufi na hao mashia, na wauaji wa kweli ambao wanaua watu bila ya haki ni masufi na hao mashia. Kwa hiyo tunaendelea kumfahamisha huyu kijana katika maelezo yake pale aliposema, na itikadi hii ya vigawanyo vya tauhidi na kuwakufurisha Waislamu kwa madai haya ndio walioishika Al-Qaida, ndio walioishika Islamic State au Daesh, ndio ambayo kwamba walioishika Al-Shabab, na ndio ambayo kwamba walioishika Boko Haramu. Na kupitia hii taksimu ya tauhidi wameweza kuua mamia bali maelfu ya Waislamu. Mwisho wa kunukuu. Tumeshatoa majawabu juu ya hili kwamba huu ni urongo ambao hauna chenga, ni uongo wa wazi kabisa usiokuwa na shaka juu yake. Na tukatoa maelezo kwamba alhamdulillah, tunamshukuru Allah tabaraka wa taala, sisi ahlu sunnati wal jamaa as-salafiyun kwa asilimia kubwa katika ulimwengu wa sasa ndio ambao kwamba tumetoa juhudi, mashekhe zetu wametoa juhudi ya kupambana na haya makundi ya kikhawariji, Daesh, Islamic State, unaona, Al-Shabab. Masalafi ndio waliotoa mchango mkubwa na juhudi kubwa kuhakikisha kwamba wanatoa elimu ya kutokomeza fikra hizi na kuwatoa vijana katika fikra chafu hizo. Na walillahi alhamdu wal minna, vijana wengi baada ya msaada wa Allah, baada ya taufiki ya Allah subhanahu wa ta'ala, kisha juhudi ya masalafi, vijana wengi wametoka katika fikra za kikhawariji. Mifano iko wazi, hatuna haja ya kutoa mifano, lakini mifano iko wazi. Lakini tutakuja kumuonesha huyu kijana kwamba shekhe wake Hasan bin Ali Saqaf al-Mubtadi', kwa mujibu wa maneno yake na fatawa zake, huyu ndio anazo fatawa kwenye vitabu vyake ambazo kwamba zinaruhusu ukhawariji. Tatizo huyu kijana hana anachokijua maskini. Tutamuonesha hilo insha Allahu taala.
Sasa kwa mujibu wa historia, ukiangalia historia utagundua kwamba wenye tabia mbaya na tabia chafu ya kuwaua Waislamu bila ya haki ni watu wa bid'a, as-sufia al-quburiyya, masufi wenye kuabudu na kutukuza makaburi. Hawa ndio wana tabia chafu na tabia mbaya ya kuwakufurisha watu bila ya haki, kadhalika na mashia ar-rafidha. Mfano, ukirejea katika kuitizama historia, wako baadhi ya wanawachuoni wa kisalafi, wanawachuoni wetu wa kisalafi wa ahli sunnati wal jamaa ambao wamedhuriwa, na sababu ya kudhuriwa kwao na hao masufi alquburiyun si kwa sababu nyingine isipokuwa ni kwa sababu tu ya wao kushindwa katika hoja. Waliposhindwa katika hoja, basi wakakasirika na wakachukia, eti hiyo ndio ikawa sababu ya wao kupanga njama za kutaka kuwadhuru wanawachuoni wetu wa kisalafi. Tukio kama hili limetokea katika nchi ya India. Tukio kama hili limetokea katika nchi ya India, miongoni mwa mashekhe zetu wa kisalafi ambao ni wahanga wa matatizo hayo, ni wahanga, ni pamoja na mwanawachuoni mmoja ajulikanaye kama Ash-Sheikh Abul Wafa Thanaullahi Al-Amristari rahimahullahu ta'ala. Huyu ni mwanawachuoni ambaye amepatikana, alizaliwa katika bara Hindi huko. Tutaisoma tarjama yake, maana inawezekana ikawa ni shekhe ambaye hafahamiki. Kwa tutaisoma tarjama yake kama walivyoitaja wanawachuoni wenye kutegemewa, wanawachuoni ambao ni wanajulikana katika ulimwengu wa Kiislamu na ulimwengu wa kihistoria. Kwa hiyo tutahitaji tarjama yake, tumwangalie ni nani huyu Ash-Sheikh Thanaullahi Al-Amristari rahimahullahu ta'ala, na ni ipi juhudi yake, na ni mwanawachuoni wa sampuli gani, wanawachuoni wanamtambuaje. Alafu tuje tuwaoneshe kwamba hawa masufi ndiyo katala, masufi hawa ndiyo wauaji hawa, kwa sababu tu ya kushindwa na hoja. Sasa tabia mbaya, tabia chafu ya kuwaua watu bila ya haki na kuwadhuru watu bila ya haki, ambayo wako nayo wao watu wa batil na watu wa bid'a, ndio wanataka kuwatupia tabia hiyo Ahlus Sunnati wal Jamaa as-salafiyun ambao wametakasika. Subhanallah. Kihakika kabisa ni kwamba watu wamekosa uadilifu, watu wamekosa uadilifu. Sasa hebu tumwangalie huyu mwanawachuoni, tumwangalie huyu mwanawachuoni ambaye kwamba tumemtaja na jinsi alivyodhuriwa bila ya haki na masufi kwa sababu tu ya kushindwa hoja. Tarjama yake imeelezewa na mwanawachuoni maarufu ambaye ni al-Imam al-Sheikh Safiyur Rahman al-Mubarakfuri rahimahullahu ta'ala. Imamu huyu, mwanawachuoni huyu anajulikana mbele ya mashekhe wote na tulabu ilmi wote. Hakuna asiyemjua Sheikh Safiyur Rahman al-Mubarakfuri ambaye ameandika kitabu Ar-Rahiqul Makhtum. Nani asiyemjua mwanawachuoni huyu? Bila shaka ni mwanawachuoni ambaye anajulikana katika ulimwengu wa kielimu. Sasa huyu imamu ndiyo amemuelezea huyo imamu aitwaye Abul Wafai Thanaullahi al-Amristari rahimahullahu ta'ala. Ukirejea kwenye kitabu, kwenye tafsiri ambayo ameiandika huyu mwana wa chuoni Ash-Sheikh Thanaullahi al-Amristari inayoitwa Tafsirul Qur'ani bikalami Ar-Rahman, kwenye utangulizi, kwenye muqaddima, Ash-Sheikh Safiyur Rahman al-Mubarakfuri umewekwa utangulizi wake pale. Sheikh Safiyur Rahman al-Mubarakfuri amemtolea tarjama, amemtaja. Kwa hiyo ukirejea kwenye tafsiri hiyo iitwayo Tafsirul Qur'ani bikalami Ar-Rahman ukurasa wa 15, anasema Ash-Sheikh Safiyur Rahman al-Mubarakfuri rahimahullahu ta'ala akimuelezea Ash-Sheikh Thanaullahi al-Amristari rahimahullah, anasema huwa al-imamu al-kabiru, huwa al-imamu al-kabiru wal-fadilu an-nihriru sahibu al-qalami wal-lisani al-mu'tarafu lahu bil-fadli ala abaqirati az-zaman al-fadhu al-wahidu fi al-amathil wal-aqran الشيخ الفريد الألمعي أبو الوفاء ثناء الله الأمرستري رحمه الله. Huyo imam anajulikana kama imamu mkubwa, Al-Fadhil an-Nihrir, imamu mbora hodari, sahibu al-qalami wal-lisan, imamu ambaye alikuwa ni sahibu al-qalam, alikuwa ni muandishi, aandika vitabu vizuri, wal-lisan kadhalika alikuwa ni mzungumzaji mzuri sana, al-mu'tarafu lahu bil-fadl, ambaye zimetambulikanwa fadhila zake na ubora wake, ala abaqirati zaman, mbele ya maimamu wa zama zake. Al-Fadhul Wahid, ambaye ni mpweke kabisa, yani ni mtu ambaye ni mpweke wa zama, mwanawachuoni wa kipekee katika zama hizo, fil amathili wal aqran, mbele ya wanawachuoni ambao ni al amathil wal aqran, ajulikanaye kama Al-Sheikh Al-Farid Al-Alma'i, kunia yake ni Abul Wafa na jina lake ni Thanaullahi Al-Amristari rahimahullah. Amezaliwa katika mji wa Amritsar katika miji ya India huko. Akaendelea kumtolea maelezo katika kurasa zilizofuatia, akasema Al-Sheikh Safiyur Rahman Al-Mubarakfuri rahimahullahu ta'ala, illa anna ar-rajula alladhi kana imama ad-difa'i 'anil islami wa hamila liwaihi fi kulli majalin huwa shaykhuna al-fadilu al-amlaqu Al-Sheikh Thanaullahi Al-Amristari rahimahullah. Anasema isipokuwa hakika mtu ambaye imamu ambaye alikuwa ni imam, ndio kiongozi, alikuwa imamu wa kuutetea Uislamu na aliyebeba bendera yake, bendera ya kuupigania Uislamu na kuutetea, fi kulli majalin, katika kila uwanja, kila nyanja, huwa shaykhuna al-fadhilu al-amlaq, ni shekhe wetu al-fadhil Al-Sheikh Thanaullahi Al-Amristari rahimahullahu ta'ala, katika miji ya India huko, katika hizo zama hizo alizokuwepo. Na Al-Sheikh Safiyur Rahman Al-Mubarakfuri rahimahullahu ta'ala akatuelezea kwamba amezaliwa mwaka gani, amezaliwa mwaka gani. Akatueleza kwamba Al-Sheikh Thanaullahi Al-Amristari rahimahullahu ta'ala amezaliwa mwaka 1285 Hijiria, mwaka 1285 Hijiria.
sawa na mwaka 1868 miladia, katika tarehe za kizungu, sawa na mwaka 1868 miladia ndio amezaliwa Al-Sheikh Abul Wafa Thanaullahi Al-Amristariyu Al-Hindiyu rahimahullahu ta'ala. Kwa hiyo katika zama hizo Al-Sheikh Safiyur Rahman Al-Mubarakfuri rahimahullahu ta'ala anatueleza kwamba huyu imam alikuwa ni mwanawachuoni wa kipekee, ndiye aliyekuwa imam wa kuutetea Uislamu na aliyebeba bendera yake katika kila fani, katika kila nyanja. Bali huyu al-Imam Abul Wafa Thanaullahi Al-Amristari rahimahullahu ta'ala ndiye ambaye aliyefanikiwa baada ya msaada wa Allah subhanahu wa ta'ala kumwangusha kibaraka wa Waingereza, mtume wa Makadiani ajulikanaye kama Mirza Ghulamu Ahmad al-Qadiani Ad-Dajjal. Al-Imam Abul Wafa Thanaullahi Al-Amristari rahimahullahu ta'ala, baada ya msaada wa Allah, yeye ndiye aliyefanikiwa kumwangusha, bali kupitia yeye ikawa ni sababu ya huyo Dajjal Mirza Ghulamu Ahmad al-Qadiani kuingia kaburini na kufariki. Pamoja na kwamba walikuweko wanawachuoni wengine ambao walipambana na huyu Mirza Ghulamu Ahmad al-Qadiani ambaye alikuwa ni kibaraka akitumiwa na hao makafiri wa Uingereza, lakini Al-Sheikh Thanaullahi Al-Amristari rahimahullah ndiye aliyefanikiwa kupambana naye kwa hoja, akambana katika kila upande, akawa hana pa kutokea. Mirza Ghulamu Ahmad al-Qadiani al-Kadhab ad-Dajjal al-Kafiru billah. Na kupitia yeye ikawa ni sababu ya Mirza Ghulamu Ahmad al-Qadiani kujiingiza katika mtego wa kujiombea dua mbaya, kwamba kujionesha kwamba yupo katika haki, kama anavyotueleza hapa, anavyotueleza Al-Sheikh Safiyur Rahman Al-Mubarakfuri rahimahullahu ta'ala. Anasema wa kana min ayati llahi allati dhaharat fi hadha al-bab anna al-Mirza Ghulam Ahmad al-Qadiani lamma ra'a anna ash-Shaykh Thana'ullah rahimahullah qad abtala kulla hiyalihi. Anasema na ilikuwa miongoni mwa alama, miongoni mwa aya na alama za Allah tabaraka wa taala na uwezo wake ambazo kwamba zilidhihiri katika mlango huu, anna al-Mirza Ghulam Ahmad al-Qadiani, ni kwamba huyu Dajjal aliyedai utume, huyu mtume wa Makadiani Ahmadiyya, Mirza Ghulamu Ahmad al-Qadiani, lamma raa anna Sheikh Thanaa Allah rahimahullah, pindi alipoona kwamba Sheikh Thanaullahi Allah amrehemu, qad abtala kulla hiyalihi, ameshabatilisha mbinu zake zote, hana hoja tena, wa makaidihi, na vitimbi vyake, wa hadama kulla ma aqamahu, na ameshabomoa yote aliyokuwa ameyasimamisha, wa banahu, na aliyokuwa ameyajenga katika upotevu wake na ukafiri wake. Nashara nushratan daa Allah fiha an yaftaha bainahu wa baina ash-shaykh Mirza Ghulamu Ahmad al-Qadiani, akatawanya, akatoa kipeperushi, akaandika maneno akayatawanya. Daa Allah fiha, akamuomba Allah tabaraka wa taala ndani yake, an yaftaha bainahu wa baina shaykh, kwamba Allah ahukumu baina yake yeye Mirza na baina ya Sheikh Thanaullahi al-Amristari rahimahullah.
Yani jamaa huyu al-Kadhab ad-Dajjal Mirza Ghulamu Ahmad al-Qadiani alipoona kwamba shekhi amembana katika kila upande, hana hoja, akajifanya kwamba sasa anataka aoneshe kwamba yeye ni mtume wa kweli wa Allah tabaraka wa taala. Kwa akaandika maneno na akaomba dua yeye mwenyewe Mirza Ghulamu Ahmad al-Qadiani, na hayo maneno yapo hata kwenye vitabu vya Mirza Ghulamu Ahmad al-Qadiani, yamesajiliwa, Makadiani hayawezi kuyapinga, yapo. Akaomba, akajiombea dua, akaomba dua yeye mwenyewe kudai kwamba eti yeye ni mtume wa Mungu, lazima Mungu atamsikia dua yake. Dua ipi? Aliomba dua gani? Akaomba kwamba yeye ni mtume wa Mungu, kwa hiyo anamuomba Allah tabaraka wa taala alete hukumu, ahukumu baina yake yeye na Sheikh Thanaullah, kwamba yeye kama yupo katika kama yeye ni muongo katika madai yake ya utume, basi Allah amfishe, afe, ampe maradhi ya makubwa ya kutisha, kama maradhi ya kipindupindu, ya kukufa kwa kuhara, unaona. Na kama Sheikh Thanaullah al-Amristari yeye ni ndio muongo, yupo katika batil, basi Allah tabarak wa taala amwangamize. Kwa hiyo Sheikh Safiur Rahman al-Mubarakfuri rahimahullahu taala anasema daa Allah fiha, Mirza akaomba dua ndani ya maneno yake hayo, an yaftaha bainahu wa baina sheikh, kwamba Allah alete hukumu, apitishe hukumu baina yake yeye na baina ya Sheikh Thanaullah al-Amristari, wa yumita al-kadhiba minhuma fi hayati as-sadiq, kwamba akaomba Allah amfishe aliyemuongo miongoni mwao wawili katika uhai wa aliyemkweli, hatta yakuna mautuhu dalilan ala kadhibihi, ili uwe kiwe kifo chake ni dalili juu ya uongo wake. Thumma a'lana anna Allah taqabbala du'aahu, kisha Mirza Ghulamu Ahmad al-Qadiani akatoa matangazo, akaandika, akatawanya, akasema kwamba tayari Allah ameshamjibia dua yake yeye kama mtume wa Mungu. Kwa maana yake nini? Maana yake lazima Sheikh Thanaullah al-Amristari kwamba eti atapatwa na mabalaa, maradhi makubwa na atakufa katika uhai wake, ili kuonesha kwamba yeye ni mkweli. Sheikh anasema, Sheikh Safiur Rahman al-Mubarakfuri, falam, anasema thumma lam yalbath al-Qadiyani ba'da dhalika illa nahwa sanatin, kisha hakuishi Mirza Ghulamu Ahmad al-Qadiani baada ya hapo isipokuwa mwaka mmoja tu, hatta mata, akafa Mirza Ghulamu Ahmad al-Qadiani, tena kwa maradhi yale yale aliyojiombea kwenye ile dua kwamba Allah, kama yeye ni muongo, Allah ampe mtihani mkubwa, maradhi mazito, na katika aliyoyataja maradhi ya kipindupindu yampate, afe kwa kuhara. Na ndicho kilichotokea hayo. Hata familia, mtoto wa Mirza Ghulamu Ahmad al-Qadiani ameyathibitisha hayo kwenye vitabu vyake. Wabaqiya shaykhu yatamatta'u ba'dahu bilhayat, akabakia Sheikh Thanaullah al-Amristari rahimahullah anastarehe baada yake kwa uhai, ila nahwi 40 sana, ameishi kiasi cha miaka 40 tokea amefariki Mirza Ghulamu Ahmad al-Qadiani. Sheikh Thanaullah al-Amristari ameishi miaka 40. Fakana dhalika ayatan min Allahi lisheikh Thanaillahi rahimahullah, hiyo ikawa ni dalili, ni aya kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa Sheikh Thanaullah rahimahullah. Lam tuqaddar li ahadin ghairihi, haikukadiriwa hiyo aya na alama hiyo kwa yoyote asiyekuwa yeye, min ahli ilmi, katika wanawachuoni, walfadli, na wenye fadhila, maa kathratihim, pamoja na wengi wao. Walikuweko wanawachuoni wengi wanayepambana na Mirza Ghulamu Ahmad al-Qadiani. Kwa pamoja na wengi wao, lakini hakuna aliyeweza kumdondosha Mirza na kuwa sababu ya kufa kwake na kudhihirika wazi uongo wake isipokuwa shekhe huyo Sheikh Thanaullahi al-Amristari rahimahullahu ta'ala. Hii ni historia fupi ya Sheikh Thanaullahi al-Amristari al-Hindi rahmatullahi ta'ala alayhi. Alikuwa ni mwanawachuoni wa kisalafi. Kisha baada ya hapo nije katika pointi ya msingi sasa, tuone kwamba hawa masufi hawa na mashia hawa ndio wenye tabia chafu na tabia mbaya ya kuwakufurisha Waislamu bila ya haki na kuwaua bila ya haki. Ukirejea katika maelezo yake katika tafsiri hiyo hiyo, Sheikh Safiur Rahman Al-Mubarakfuri rahimahullahu ta'ala akasema wa fi sanati 1937 miladiya min awwal November ila thalith minhu aqada al-quburiyuna ijtima'an lahum fi madinati Amritsar inhalu fihi bishataimi ala alwahabiyina ahli alhadith wa aghrau atba'ahum ala darbihim bal wa ala qatlihim. Anasema katika mwaka wa 1937 miladia, katika miaka ya kizungu hii, min awali November, mwanzoni kabisa mwanzoni mwa mwezi Novemba, yani ile siku ya kwanza tarehe 1 mwezi Novemba, ila thalithi minhu, mpaka siku ya tatu, mpaka tarehe 3 au mpaka siku ya tatu, aqada alquburiyuna ijtima'an lahum, walikusanyika, waliweka kikao, walikusanyika alquburiyun. Hawa ni masufi kuburia, wenye kutukuza makaburi na kuabudu makaburi. Waliweka kikao, wakakusanyika fi madinati Amritsar, katika mji wa Amritsar, huko alikozaliwa Sheikh Thanaullahi al-Amritsar rahimahullah. Inhalu fihi bishataimi ala alwahabiyina ahli alhadith. Subhanallah, wakaporomosha ndani yake matusi dhidi ya mawahabi ahli alhadith. Katika zama hizo wale wanawachuoni wa ahli alhadith wanajulikana kule India, wanajulikana kama jamaatu ahli alhadith. Hawa ni ahlu sunnati wal jamaa as-salafiyun, walikuwa ni masalafi kwa sababu ya kule kushikamana kwao na haki na mafundisho ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam na njia ya as-salafu salih, basi maadui zao wakawaita kwamba ni mawahabi. Kwa Sheikh anasema wale masufi kuburiyun wakaporomosha ndani yake matusi juu ya mawahabi ambao ni ahlul hadith, wa aghrau atba'ahum ala darbihim bal wa ala qatlihim, na wakawashawishi wafuasi wao juu ya kuwapiga, kwamba wawapige wale mawahabi, waende wakawapige, bali ikiwezekana wawaue. Kwa nini? Kwa sababu tu ya kuwashinda hoja, wala si kwamba eti labda walikuwa labda nini sijui nini. Hapana, sababu ni kushindwa hoja. Masalafi wanafundisha, wanabainisha mambo kwa haki na kwa dalili. Haifai kwenda kuwaomba watu waliokufa, haifai kuyatukuza makaburi, ni ushirikina huo, haifai. Wanazungumza na wanaelimisha jamii. Jamaa masufi wakakasirika bwana, wakaweka kikao pale, wakakusanyika. Kwa hiyo wakawashawishi wafuasi wao waende wakawapige na ikiwezekana wawaue masalafi. Wa fil yawmi rabi'i kharaja ash-shaykh ila Masjid Mubarak, na siku ya nne tarehe 4 ya mwezi Novemba mwaka 1937 miladia, kharaja ash-shaykh, akatoka Sheikh Abul Wafa Thanaullahi al-Amristari rahimahullahu ta'ala ila Masjid Mubarak, akielekea katika msikiti unaoitwa Masjid Mubarak katika mji wao huo, liyarudda alaihim, ili akawajibu ili akawaradi, atoe majawabu mazuri kabisa yenye kuelimisha jamii. Wama in nazala inda almasjidi hatta inqadda alayhi ahadu shababihim, shekhe ile anashuka anafika msikitini pale, hakukaribia, hakufika pale, hatta inqadda alayhi ahadu shababihim, tahamaki akavamiwa, akaja mmoja katika vijana wao katika wale masufi, akaja akamvamia shekhe, yuridu katlahu, akiwa anakusudia kutaka kumuua. Fadharaba ala qafa ra'sihi bihadidatin tabar, akampiga shekhe yule kijana yule sufi yule, akampiga shekhe kwenye kichwa chake. Alikuwa ameshika chuma hivi, akamtandika nacho kwenye kichwa. Hatta jarraha shaykha jarhan shadidan, akamjeruhi Sheikh Abul Wafa Thanaullah al-Amristari jeraha kubwa. Watahawala ash-shaykh ila al-qatili waqad ulqiya alayhi al-qabd ba'd murafiqihi fadarabahu al-qatilu darbatan ukhra min jabhatihi ila anfihi wa huwa ma'khudhun. Na akageuka shekhe baada ya kupigwa ile, akageuka shekhe akawa amegeukia upande wa yule mkusudia muuaji yule. Waqad ulqiya alayhi alqabd ba'd murafiqihi, basi hali ya kuwa amekamatwa au amemkamata, waqad ulqiya alayhi alqabd au waqad alqa alayhi alqabda ba'd murafiqihi, hali ya kuwa wamemkamata baadhi ya wale waliokuwa wamefuatana naye, yani wale waliokuwa wamefuatana na Sheikh Thanaullah al-Amristari rahimahullahu ta'ala. Baada ya kuona yule bwana amempiga takamuue Sheikh, wakamkamata. Walivyomkamata, fadarabahu alqatilu darbatan ukhra, yule muuaji yule kijana msufi yule akapata upenyo, akampiga tena pigo jingine, min jabhatihi ila anfihi, kuanzia kwenye paji lake la uso mpaka kwenye pua. Wa huwa maakhudhun, hali ya kuwa amekamatwa. Wasaada almuhajama zumalauhu alladhina kanu mukhtafina, wasaada almuhajima zumalauhu alladhina kanu mukhtafina qariban hatta anqadhuhu, wakamsaidia aliyehujumiwa ambaye ni Sheikh, jamaa zake ambao walikuwa wamejificha maeneo ya karibu, mpaka wakamsaidia wakamuokoa kutokana na lile janga. Sheikh akakimbizwa hospitali na yule kijana akawa amekamatwa na polisi. Kwa haya ni matukio ambayo yametokea katika historia yanayoonyesha wazi kwamba wenye tabia mbaya na tabia chafu ya takfir, kuwakufurisha watu Waislamu na kuwaua, bali na kuwadhuru bila ya haki, ni ahli albid'i, masufi hawa na mashia na walio mfano wao, ndio wenye tabia chafu ya sampuli hii, kama mlivyoona eti watu wana masufi wanakaa kikao kwa sababu tu wameshindwa hoja, basi hilo ndiyo kosa. Wamekaa kikao wakaazimia, wakawatukana mawahabi kama wanavyowaita, bali wakawahadaa na kuwadanganya na kuwashawishi wafuasi wao waende wakawakamate wakawapige mawahabi na wawaue kama itawezekana. Sasa hawa si ndio nani? Si ndio Al-Qaida wenyewe hawa? Kama ni Udaish na ukhawariji ndio huo, basi huo ndio ukhawariji wanaostahili kuitwa makhawariji, wakufurishaji wakubwa na wauaji bila ya haki, wenye kuua Waislamu bila ya haki ni wao masufi na mashia na walio mfano wao, ndio wenye tabia hiyo mbaya. Lakini ahlus sunnati wal jamaa as-salafiyun wako mbali, wako mbali, wametakasika na tabia hiyo. Na kama ikitokezea wao kuingia katika mapigano, basi wanaingia katika mapigano pale panapokuwa pamestahiki, panapokuwa na haki ya wao kufanya mapigano, kama tulivyoeleza Katika maelezo yaliyopita, Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullahu ta'ala na wanafunzi wake walilazimika kuingia katika mapambano na mapigano baada ya wao kukufurishwa na masufi, bali na kuanza kuvamiwa kwa sababu tu ya kufundisha itikadi ya sawa. Kwa hiyo kijana, unatakiwa ulielewe hilo. Allah akuongoze na atuongoze sisi wote katika haki. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in, walhamdulillahi rabbil alamin.